Alon Felix Kaponda kazungumza na mashabiki mbalimbali kuhusiana na mchezo wa Simba, lakini pia mchezo wa Dar es Salaam Young African dhidi ya Waoka Mikate Azam FC.
Mtazamaji wa jukwaa la mashabiki ndani ya Sports Center, leo niko maeneo ya Mageti. Kubwa zaidi ni kuelekea dabi ya jiji la Dar es Salaam, Azam dhidi ya Yanga. Tunao mashabiki hapa kuzungumza gemu hii, ni wapi wanayoyazungumza kuelekea dabi hii ambayo inaenda kuchezwa siku ya leo katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Kila mtu ana karata yake, unalitambua hilo eh? Kila mtu ana imani yake, pointi tatu zinaenda wapi bwana? Bro, mambo vipi?
Poa kama kawaida.
Kama kawa.
Fresh.
Unaitwa nani wewe bwana?
Dickson.
Dickson. Bwana Dickson, leo da Young African katika uwanja wa Mkapa na wanalambalamba, karata yako unaiweka sehemu gani hapo?
Mimi asilimia zangu zote nampa Yanga, Young Africans uhakika na asilimia 100.
Kwa nini Yanga ndugu yangu?
Yanga timu kubwa, yenye timu kubwa mwenyewe si unajua Yanga timu kubwa siku zote Azam lazima afe kwa Yanga.
Lakini Azam wa moto unajua kwenye ligi kule mliwapiga Mapinduzi, mliwapiga kwenye nani? Kwenye ngao ya jamii unajua.
Sio kwa Yanga, Yanga timu kubwa zote Azam anakufa. Azam anamkazia Simba sio Yanga.
Leo ndio leo. Dabi nyingine ya Dar es Salaam. Ukizitaja dabi bwana, lazima hii nayo uiweke hapo hapo. Hem, tuambie kuelekea game ya Yanga na Azam, wewe karata yako unaitupa sehemu gani?
Mi moja kwa moja kwa Young African.
Kwa nini Da Young African?
Yanga hata focus yake sasa hivi tuna focus mambo ya makubwa makubwa hawa kama wadogo zetu kwa sababu tushapiga sana.
Bwana Azam wazuri bro, unaona kikosi chao kile?
Nafahamu wazuri, wana mpira wa shule. Yanga sasa hivi imekomaa inaangalia mpira. Hata ukiangalia jinsi wanavyocheza unajua kabisa Yanga ina focus nini. Azam mpira yao unajua hii. Ndio kama unavyoona waliingia kwenye mashindano ya shirikisho dakika o akawa nje. Lakini Yanga focus yao kama unaiona sasa hivi tumeingia makundi kwenye klabu bingwa.
Mimi nikwambie kitu kimoja. Kwanza hata ulivyoona mashabiki wa Yanga ni watu ambao wana wasiwasi na game ya leo. Game ya leo Azam hawezi kukubali unyonge hata kidogo. Kwa sababu naona Azam Yanga kama wanamzoea Azam hivi. Kwa Azam leo, Azam ana timu nzuri, ana kikosi kipana. Shida ni kwamba hawana mashabiki wengi. Sasa game ya leo Azam hawezi kukubali unyonge, lazima Yanga afe. Kabisa. Na hata kwenye kama kuna mtu ana mzigo mimi naweka mzigo. Yanga anakufa leo. Goli mbili kuendelea.
Wanasema kama vile jiji limepoa hivi. Umeona, alafu pia wana uhakika wa alama zile tatu muhimu kwa upande wao. Wana kina Max Nzengeli, wana baadhi ya wachezaji ambao wanaweza kumiliki zile pointi tatu na zikabaki pale Da Young African.
Ni kweli Yanga wana wachezaji wazuri, lakini Azam pia wana wachezaji wazuri zaidi.
Mnyama ana jukumu la kupambana na Al Ahly kule nchini Misri. Tuna uhakika mnyama anaenda katika hatua nyingine au bado tuna mashaka mashaka hapo?
Za kwenda wapi? Wewe si biashara imeishia hapo. Yaani wazee wa kwenda na kurudi tu.
Kabisa.
Kama mkokoteni imepiga punch.
Wenyewe wanakwambia wako vizuri unajua.
Wako vizuri kisura tu. Wale bwana ni kama watu waliooza tu.
E bwana, Simba na kibarua kule nchini Misri katika jiji la Cairo katika uwanja ule mkubwa kabisa dhidi ya Al Ahly. Wewe karata yako unaitupa kwa upande wa Al Ahly au unautupa kwa upande wa Simba?
Kwa mnyama.
Kwa mnyama.
Yeah.
Kwa nini mnyama?
Kwa sababu ukifuatilia hata historia ya mnyama kimataifa hajawahi kutuangusha. Umeona? Kwa hiyo kwa mantiki hiyo mnyama ni lazima afanye kweli, kwa sababu hata alichokifanya hapa taifa tayari watu walikuwa wameshabeza, wameshafanya, yani wameshaponda sana, lakini ushindi kurudi nao ni muhimu.